Karibu sana, ni siku nyingine tunakwenda kuangalia video moja makini sana ya mnyama makini sana. Naamini utajifunza vitu vizuri vitakavyokusaidia na kukuongoza katika tafakuri za maisha yako. Leo tunakwenda kumjifunza mnyama ni mnyama fulani, mnyama wa maajabu sana, anaitwa kangaroo. Kwa hiyo video yetu inaitwa Kangaroo na maajabu yake. Jambo la msingi kabisa ni kukumbushe usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. You are most welcome. This is Wonders of Kangaroo, an animal called kangaroo. Kangaroo ni nani sasa? Ni kangaroo ni mnyama, naamini pengine umewahi kumsikia au hata umepata bahati ya kuwahi kumuona. Ni hivi sasa unayemuona kwenye video yako hapo vizuri ndiye kangaroo. Anaonekana kuwa ni mnyama makini sana. Mnyama anayevutia akiwa na mkia mnene, miguu ya nyuma ikiwa mirefu, lakini miguu ya mbele mifupi sana. Anaonekana kwenda kwa mwendo wa kurukaruka na ndivyo mwendo wake ulivyo. Kwa hiyo hii ni appearance, muonekano wa nje wa kangaroo. Lakini kwa nini miguu yake ya nyuma ni mirefu kuliko ya mbele? Ni kwa sababu anakwenda kwa mwendo wa kurukaruka. Kwa hiyo hii miguu ya nyuma inamsaidia kuruka anapokwenda, ya mbele ikiwa imesimama. Kwa hiyo anaitumia ya nyuma kwenda kwa kuruka, kwamba tunasema kangaroo has a larger hind limb for leap. Lakini pia miguu ya mkia wa kangaroo ni mkia mnene na ni mkubwa. Ni huu mkia unamsaidia kwenye masuala mazima ya kupata balance, ku maintain balance ili asiweze kuanguka. So big tail and a strong tail for maintaining balance. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hii kwa watu wengine ili pia na wewe wao waweze kujifunza. Huyu ni kangaroo, lakini sio hivyo tu. Kwenye muonekano au appearance ya kangaroo, kangaroo ana kimfuko au kipocket, tunasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba it has a pocket. Na hii pocket ni ina kazi yake maalum kabisa, na hapo ndipo Mungu anabaki kushangaza. Ukiangalia kwenye video yako utaona huyu mtoto yuko kama ndani fulani hivi, amekaa ndani ya kipoketi fulani. Hicho kipoketi huwa kina kazi nyingi ikiwemo kumtunza mtoto, lakini humo ndani ndimo kuna nyonyo kwa ajili ya mtoto yule kunyonya. Kangaroo sifa yake nyingine anazaa na kunyonyesha. Kwa hiyo kangaroo tunaweza tukamuita, na tuna haki kabisa ya kumuita ni mamalia, kwamba anazaa na ananyonyesha. Na kangaroo anaponyonyesha, anapomzaa mtoto, kitu cha kwanza kabisa mtoto ni tofauti na viumbe wengine, kwamba wakizaa watoto, watoto wanakuwa nje, wanatoka nje ya mwili. Lakini kangaroo anapomzaa mtoto, baada ya dakika 3 anamteremsha kwenye kile kipoketi, na kwenye kile kipochi ndipo huko mtoto atakuwa akinyonya, na ndani ya hicho kinyonyo kunakuwa na matiti manne, kunakuwa na 4 nipples. Mtoto anayezaliwa ataanza kunyonya lile titi la kwanza, ambalo kimsingi hiyo nipo ya kwanza inakuwa na virutubisho vile ambavyo huyo mtoto atakuwa anavihitaji. Lakini taratibu siku zinavyozidi kwenda, anapokuwa anabadilisha kutoka la kwanza kwenda la pili, hatimaye la tatu na la nne, kutokana na mahitaji ya mwili wake kwa wakati huo. Lakini huyu mtoto atakaa ndani hapo hapo bila kutoka nje, atakaa ndani ya hiyo pocket kwa muda wa miezi 6.5, hapo atakaa ndani. Baada ya hiyo miezi 6.5, huyu mtoto sasa atatoka nje, na ndani ya miezi 8 atakuwa akitoka nje na kurudi ndani. Maisha yake yanakuwa namna hiyo. Lakini pia usisahau kwamba mtoto wa kangaroo kwa lugha ya Kimombo anaitwa a joey. A joey is a baby kangaroo. Huyu kangaroo anapokuwa akitoka nje, anatoka nje kuchunga na wenzake kufanya nini na nini, lakini baadaye anarudi ndani. Huyo ni a baby joy. Nikukumbushe kusubscribe, kucomment na kushare. Tumia muda huu kufanya hivyo, naamini hautapungukiwa kitu, na naamini utaniongezea nguvu na mimi ya kukuletea mambo mazuri zaidi. Lakini pia kangaroo analea na kutunza.
Ukiangalia kwenye video yako unaona picha ya kangaroo akiwa na watoto. Unamwona kangaroo akiwa amembeba mtoto wake ndani ya pocket. Kangaroo ni mnyama makini sana ambaye anavutia sana, na wakati fulani unaona miguu yake ameikunja ili asipande juu sana. Kwa hiyo kangaroo kimsingi ana maisha mazuri sana na anatufunulia uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa. Sasa kangaroo analea na kutunza ndani ya pochi ile au pocket ile, mtoto mwingine huzaliwa, na kwa muda mmoja wanaweza wakaishi watoto wawili ndani ya pocket moja. Hii nayo ni mambo ya ajabu sana. Yaani ni kwamba kipindi mwingine anaendelea kukamilisha ile miezi yake ya kukaa ndani na nje, kuna mtoto mwingine anayezaliwa. Akizaliwa anashuka baada ya dakika 3 ndani ya ile pocket. Sasa wanaweza wakaishi wawili. Kwa hiyo tunasema at a time two siblings can live inside a pouch for a long time without giving any harm to one another. Hii inashangaza sana. Yaani wanaishi pamoja na kila mmoja ananyonya titi lake kulingana na uhitaji wake bila kusumbuana kabisa kwa namna yote. Hii inashangaza sana. Sidhani kama ni maamuzi ya mama kangaroo au sidhani kama ni maamuzi ya watoto kuwa hivi, isipokuwa jibu liko kwa Mungu kwamba ni Mungu amefanya hivyo na anawapa huo utambuzi. Kwa hiyo Mungu wa ajabu sana. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Karibu sana. Kangaroo hushuhudia ukuu wa Mungu. Ukiangalia kwenye picha yako unamwona kangaroo akiwa amelala, amepiga pozi zuri kabisa. Kumbe hata wanyama hawa nao upo wakati wanalala wanapiga mapozi kabisa, wanafurahi na kuenjoy maisha. Kwa hiyo na wewe enjoy maisha, usiwe na hofu, endelea kumtegemea Mungu, naamini mambo yatakuwa vizuri kabisa. Lakini kwa pembeni kuna kangaroo anayeonekana kuwa na udhaifu. Tunaelewa kwamba huu ni upungufu wa melanin kwenye ngozi, inasababisha kwamba kuna wanyama wengine wawe na ule ualbino. Kwa hiyo yote kwa pamoja hayo ni uumbaji tu wa Mungu, ni mambo ambayo yanamfunua Mungu kwamba ni wa ajabu na wa pekee sana. Karibu sana, hii ni Awuu Amazing Wake Up TV. TV yako bora kabisa. Ni kukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengine, na naamini kwa kufanya hivyo utabarikiwa sana. Kangaroo wanaonekana kukimbia. Kangaroo kimsingi wanakimbia sana kwa muda mchache tu, yani kwa swala tu tuseme ni mara moja kangaroo anaweza akakimbia kwa mita 8 kwa namna ya kurukaruka, tunasema ni by leaping. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu sana. Kangaroo anapokuwa amesimama, anapokuwa anatazama kwa makini, inabidi miguu yake ya mbele iinuke juu, alafu ya nyuma ile ibaki chini. Kwa hiyo anapoinuka juu anaweza akamtazama adui, akamtazama nani na kujiandaa kukimbia, na anapokimbia anakimbia kweli kweli. Lakini usisahau kwamba urefu wa kangaroo ni kwenye mita 1.5. Hilo ni swala la mwili wake, lakini swala la mkia inachukua tu kwenye habari ya mita 1. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba Mungu ni mkuu na wa ajabu. Amewaumba hawa wanyama kwa namna ya ajabu sana. Hii inatakiwa ituamshe, Amazing Wake Up TV ituamshe katika kumtambua huyu Mungu. Tukimjua kwamba anawasaidia hawa viumbe kuishi, hata sisi anatusaidia pia. Kwa hiyo tutaishi vizuri. Ni kama kitabu cha Ayubu, kuna fungu moja linasema kwamba mjue Bwana uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia, kwamba acquire now thyself with him and be at a peace, thereby good shall come and at thee. Kwa hiyo tukimjua Mungu mema atatujia. Hiyo ni Ayubu 22 mstari wa 21.